Idea ya kuendelea kuwa underdog Young Africans waendelee nayo kuelekea michezo iliyosalia, ama tuseme kwamba wameizika rasmi leo, Yanga watembee mtaani wakisema kwamba sisi ndo sisi, wengine mafisi.
Yes. No, hawapaswi kwenda ahead of themselves. Ni mchezo mmoja ambao maana yake mpata alama tatu mwanzo ambao waliuota kuupata mzuri sahihi, lakini kilichowafanya probably waweze kushinda mchezo wa leo, cha kwanza ni psychology, kwa maana kwamba watu wengi walikuwa hawawapi nafasi ya kufanya vyema. Kwa hiyo kilichowafanya wao wawe na advantage hiyo kisaikolojia, ninaamini ndicho ambacho kimewafanya leo wakafanya vyema. Wasikiondoe hicho kitu. Wakianza kuvimbisha makwapa, wanatembea kwamba okay, tumeshinda game ya kwanza dhidi ya AS FAR Rabat ambao mlikuwa mtupii nafasi, tunakwenda kushinda dhidi ya JS Kabylie, wanatamka waziwazi. Al Ahly wakija hapa hawatoki, no, sitaki Yanga wa act hivyo. Hata kama wawe more realistic kwenye mazungumzo yao, kuanzia kwa msemaji Ally Kamwe mpaka kwa Rais Hersi na kwa ujumla wake wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla, kwamba bana, hii ni tournament ambayo unachukua game baada ya game, unashinda, unasare, vyovyote vile inavyotokea, una build from there, unakwenda mbele. Kwa hiyo waendelee kuwa wanyonge ndani, even though wanajua wanaweza kufanya zaidi ambacho kinazungumzika kwa nje.
Okay, Achireka Godfrey kutoka Italia anauliza nani huyo? Pacome Zouzoua ama kuna ugumu leo kumtaja mchezaji ambaye
Alikuwa man of the match.
yes.
Wow.
Pacome ameendelea kuwa Pacome.
Pacome is Pacome. Lakini it's funny for me, unajua leo ndio yale masuala ya context sasa. Unajua context ya mashambulizi ya Yanga ni kuwa isolate wale wing forwards dhidi ya fullbacks, kwa maana ya kwamba Pacome pamoja na Ekwa kwa siku ya leo waweze kuwa beat wale fullbacks, aidha watengeneze cutbacks ama wafunge wenyewe wanavyoweza. Na Pacome leo alikuwa perfect kwenye hilo jukumu, alifanya kila ambacho kinahitajika kufanyika. Ekwa pia kwa dakika zake alifanya vizuri.
Oh yeah.
Sitaki kusema Pacome alikuwa mchezaji bora wa mchezo, lakini alikuwa best kwa jukumu lake kutimiza. For me, the best player kiwanjani ambaye watu wengi maybe wanawezekana wasimuone alikuwa Duke Abuya. Distance ambayo amecover leo bro, kumfanya Mohamed Rabi Rimat asipate uhuru wa kuvisualize kwenye game anavyopasa ama ambavyo wamezoeleka kufanya, kumfanya Derag Zine asiweze kuhusika na mchezo unavyopaswa, wala zile movements kuja inwards za Reda Slim, Hamdun, Erfakhri waweze kuathiri mchezo kila walipokuja kwenye space baina ya viungo wa Yanga na center backs wa Yanga, kuzuia lile eneo with perfection akiwa peke yake, lazima umpe heshima kubwa. Of course Mudathiri pamoja
Au itoshe kusema kwamba man of the match ni Pedro Gonçalves.
of course, hivi man of the match ana kocha anaweza kupewa
Kocha, kwa sababu kama unaangalia, kwa sababu ana mara sijui fulani, kwa hiyo kwa sababu kocha ndio amekufanya wewe uweze kuizungumzia Yanga, of course.
au kuna mambo mengi ameyafanya kwa sahihi, of course, yeah.
Kwa hiyo kinachomtofautisha Romain Folz na Pedro Gonçalves ni namna ambavyo aliweza kuwa study ama tabia ya mchezaji mmoja mmoja.
Actually ni simple. Mmoja alikuwa defensive, mmoja ni attacking. Kwa sababu ndio maana hata
Takwimu zinajipambanua.
you tell a coach, yani unajua kocha fulani ana tabia fulani na anataka timu yake icheze kwa namna fulani kupitia kiungo wake mkuu.
Okay. Okay.
Kiungo mkuu wa Romain Folz alikuwa defensive zaidi, alikuwa ni Andabwile.
Ambaye alikuwa ni
Sawa. Kiungo mkuu
Andambwile ni kwa sababu ya madai tu yale, hakuna jingine.
nafikiri ni kocha amekuja ambaye anatazama football kwenye eneo tofauti na Duke Abuya anafaa zaidi kutimiza jukumu.
Maisha yabadilike. Okay.
Kwa hiyo, and by the way kabisa, kwa hivi kwenye siku kama leo ambako margin ya bao ni liloamua ushindi ni ndogo, hatuwezi tukampatia mchezaji bora, mchezaji wa timu pinzani Ahmed Tagnud Rida, goalkeeper wa AS FAR Rabat.
Ambaye aliomba jezi ya Pacome Zouzoua.
Bana, leo kuna saves amezifanya, point blank saves nyingi sana kubakiza mchezo AS FAR Rabat, mchezoni AS FAR Rabat.
Alikuwa na baraka kabisa, of course. Sahi. Sahi. Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo for me, kama tunakwenda outside the box na kupick man of the match, nitampa Ahmed Rida Tagnout, goalkeeper wa FAR Rabat.
Sawa bwana, huo ni mchezo ambao umepigwa New Amaan Complex ambapo Young Africans wameuanza vyema mwendo kwenye kundi ambalo Al Ahly ametikisa huko dhidi ya
JS Kabylie 4-1 ise.
Chuma. Kwa hiyo inawezekana Yanga wakaendelea kuiombea Ahly wapige tu hao Waarabu wenzao, yani wenyewe waende zao.
Bana. Ni wayonge Ahli mema.